Juma Lokole ameibuka na hii kodi hapa na watu wengi hii kodi wamefungua wakidai kuwa anayezungumziwa hapo ni Whozu na Wema Sepetu. Juma Lokole anasema Whozu bwana amefumaniwa na Wema Sepetu. Unaambiwa Whozu anamsaliti Wema Sepetu vibaya mno. Whozu anamsaliti Wema Sepetu vibaya sana. Sasa Juma Lokole bwana ameibuka hapa na story akidai kuwa Whozu ameweka kwenye mfumo wa kodi, lakini taenda kukusomea hiyo kodi jinsi ambavyo jamaa kaiandika na watu wameifungua na kusema kuwa ni Whozu na Wema Sepetu. Juma Lokole anasema Whozu bwana alimuaga Wema Sepetu kuwa anaenda kwenye show kwenye mji wa Walambwa kule Iringa. Na Wema Sepetu bwana akamwandalia nguo akampatia pia na pesa ya kujikimu kule, japo anaenda kwenye show anafata pesa, lakini Wema Sepetu bado pia akampa na pesa zingine tena kwamba baby one hizi hapa zitakusaidia ukiwa safarini. Akamnunulia manguo, pesa na nini safi. Lakini kumbe bwana Whozu hata hakuwa anaenda huko Iringa, bali alikuwa mjini hapa hapa, akaenda sehemu kula bata na kabinti kadogo, Sasa kuna mtu ambaye ni rafiki yake Wema Sepetu akawa ameiona bwana gari ya Whozu ikiwa imepaki kwenye hoteli ndani ya siku tatu. Jamaa anadai kuwa yuko Iringa kwa Wema Sepetu. Sasa yule rafiki yake Wema alipoiona ile gari alafu iko pale siku tatu zote gari ya Whozu, sasa akampigia bwana Wema Sepetu akamwambia, vipi Whozu yuko wapi? Wema Sepetu akasema Whozu yuko Iringa kwenye show. Akasema we, yuko Iringa wakati naiona hapa gari yake, hebu njoo sehemu fulani. Wema Sepetu alipofika pale Whozu bwana ikabidi apite kwa nyuma akakimbia ise kulikwepa varangati, lakini ndo hivyo Wema Sepetu bwana akawa amemfumania aise. Wema anaambiwa alilia kweli kweli, alilia mno baada ya ile kitu kuwa imetokea. Sasa hapa wacha nikusomee kitu ambacho Juma Lokole amekiandika hapa, ambapo Juma Lokole anasema wajumbe, ninaumbea huku, ninalumbea nalimwaga huku atajijua wenyewe. Anasema jamani, kwani nyie dada zangu kuishi na mume au hawala kipi ni kizuri zaidi? Kuishi na mume au hawala kipi ni kizuri zaidi? Maana naona vyote ni tafrani, mnanisumbua kwa kesi. Anasema dada msanii jamani, dada msanii jamani, kudeka kote kule akijua kuwa bwana atatulia na kumpenda jamani, watu wanamwambia bwana huyo macho yake yapo utosini, usimwamini, lakini asikii. Kila akikaa dada msanii analia, anasikia jipya la bwana kuwa kashalizua huko. Tena bwana anamsaliti dada msanii kwa mashoga wa karibu kabisa. Juzi bwana kaaga anasafiri kidogo, anaenda kikazi mkoa wanaokula mbwa. Atakaa huko kwa siku tatu. Unaambiwa dada msanii kamfungashia nguo mpya na kumwachia mpaka kilinda mfuko, asipate taabu bwana huko aendako. Kumbe bwana yupo hapa hapa mjini Dar es Salaam anakula shushu na kabinti kapya. Apartment alizoenda kujivinjari na kabinti kapya, kumbe anakapo shoga yake dada msanii. Unaambiwa maneno akarudi mazima mazima kwa dada msanii. Shoga akamwambia dada msanii, namuona kaka hapa kwangu, upo naye leo siku ya tatu, ndinga naiona hapa, vipi uko naye? Jamani, umbea huu nimeandikiwa, sasa nasoma huku na ubadilisha maneno, mnivumilie kama nachapia. Dada msanii katinga kwenye hizo apartment na akakuta kweli ndinga ya kaka. Dada kavunja vioo vyote na kutukana matusi kama yote ya dunia. Anasema bwana akatoka kwa nyuma mbio akakimbia. Maskini dada akalia mpaka akapoteza fahamu. Dada msanii analia huku anasema kuwa nina bahati mbaya. Nina bahati mbaya mimi na hawa viumbe jamani. Analia kwa uchungu kweli kweli.
Sasa hivi mashemeji wanahangaika kumweka sawa dada msanii. Maskini dada wa watu, Mungu amvushe salama. Please jamani, msiwataje wahusika na walima block. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameibuka na hiyo story. Huyu hapa anasema kwamba mimi nilisema yule dada hana mume pale. Mimi nilisema yule dada hana mume pale. Huyu akaja akasema hana mateso tu, si aondoke aachane nalo, matukio kila siku ya nini? Huyu anasema aliyeelewa kodi jamani atupe majina. Huyu anasema hiyo ni Wema na Whozu jamani. Ni Wema na Whozu jamani. Huyu anasema bora hata wewe umefungua kodi, sasa nimeelewa. Huyu anasema tafadhali kwamba afadhali umenipa mwangaza maana nilikuwa naona giza. Huyu anasema kile kibwana sidhani kama kinaweza kuchukua apartment. By the way, huyu hapa amesema labda atakuwa ni Gigi. Huyu anasema hapana, kile kibwana hakiwezi kuchukua apartment. Huyu akaja akasema ni dada mpishi anayeolewa kila mwaka. Ni dada mpishi anayeolewa kila mwaka. Nani? Huyu hapa anamaanisha Shilole. Huyu akaja akasema sio yeye, akachukua kwamba sio yeye, chakachua akili yako. Huyu anasema dada mpishi mumewe ni msanii toka lini? Mbona kodi hujaielewa wewe? Kwa sababu hapa anazungumzia dada msanii, dada msanii ambaye dada msanii ni mwigizaji ambaye ni Wema Sepetu, alafu na Whozu. Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Anasema sitaki kuamini kama ni Gigi, sipendi kabisa ya mkute mabaya, nitaumia mno. Huyu anasema mbona hii kodi ni yenyewe. Huyu akaja akasema ndo nimeelewa kwa sababu kwamba naona kama ni Faima lakini sina uhakika. Huyu anasema kama Sepenga ndio nilimuona anaongea snap video call kwamba huku akiwa analia kweli kweli. Huyu akaja akasema Faima msanii au yeye ndo ana uwezo kuliko bwana yake. Okay. So huyu hapa anasema kuwa Faima hapana, kwa sababu Faima hana uwezo kuliko bwana yake, kwa sababu hapa anayezungumziwa dada msanii ana uwezo kuliko bwana yake. Ndio maana bwana alipotaka kwenda kwenye mji wa Walambwa kule Iringa, dada msanii alimwandalia nguo pamoja na kumpa hela kujikimu. Kwa hivyo Faima hawezi kumpa Rayvanny hela kujikimu akitaka kwenda Iringa, au sio?